Sasa baada ya subra ya zaidi ya miaka 10, suluhu kubwa imepatikana kwa wakulima wa shamba la miradi ya kilimo cha Hola. Ni baada ya serikali kuzima mfumo wa kusukuma maji kwa dizeli na kuzindua mfumo wa stima. Ni hatua inayopunguza gharama kwa zaidi ya asilimia 70 na bila shaka kuondoa ukame wa mara kwa mara kwenye mashamba kwa wakulima wa Hola. Jamani, wanasema huu ni mwamko mpya katika juhudi za kilimo katika mashinani hiyo. Steven Odwar anaarifu.
Nipo mjini Hola katika mashamba ya miradi ya kilimo ambapo siku hii ya leo serikali imeweza kuzindua mfumo mpya wa kusukuma maji na kuhama katika mfumo wa dizeli, na sasa watakuwa wanatumia mfumo wa stima ambao unatazamiwa kupunguza gharama ya unyunyizi maji. Mfumo huu unatazamiwa na wakulima kama mabadiliko makubwa katika sekta ya kilimo. Ni mfumo ambao wamekuwa wakiusubiri kwa zaidi ya miaka 10. Tumeweza kuzungumza na baadhi yao ili watuelezee matarajio yao ni yepi kutokana na mfumo huu mpya, na vile vile tumeweza kuzungumza na katibu mkuu wa idara ya unyunyizi atuelezee, je, kutoka hapa ni yepi ambayo wakulima wataweza kutarajia ili kuweza kupanua ukulima katika shamba hili.
Saizi tunaona mmetupea nguvu ya kuendelea na kulima, kuongeza mashamba. Tunafurahi sana juu maji ni tele, hatulali nje. Siku 3 hivi tumelauka, tumepigania masimu kila mahali, masimu tu. Kuko na mabadiliko.
Muda mrefu tumekuwa tukitatizika sana na mambo ya maji, na uwezo wetu wa kilimo ni kikubwa sana, lakini kwa sababu ya ukosefu wa maji ya kutosha tumekuwa tukihangaika. Tunajaribu kufikia kiwango, lakini mara nyingi tulikuwa tunakomea labda saa zingine hata nusu. Lakini mradi huu ambao tumeongojea kwa muda karibu miaka 10 na kitu, hatimaye serikali imeweza kuitimiza. Kwetu ni matumaini makubwa sana. Tuko na uwezo wa kuongeza hata ekari zaidi ya 2000 ama 3000.
Hii mradi ya Hola ambayo imekuwa ikitumia diesel per month, imekuwa ikitumia diesel ya over 10 million shillings worth of diesel every month. Lakini sasa kupitia the last 8 days National Irrigation Authority wameweza kuconnect na stima, na sasa hii scheme itaweza kuwa ikisave stima to the tune of 70%, kwa vile kulingana na matumizi ya stima itakuwa inatumia approximately 3 million shillings. So itakuwa ni saving kubwa sana ambayo itaenda towards expansion of the scheme and rehabilitation of the scheme.
Kwa wakulima wa Hola, hatua hii si mkombozi tu wa mifereji, bali pia ni nguzo ya mustakabali wa usalama wa chakula. Steven Oduor, NTV Mashinani, kaunti ya Tana River.